Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema gharama za matibabu ya mgonjwa mmoja anayeumwa saratani ya mlango wa shingo ya kizazi kwa mwaka mmoja yanafikia zaidi ya shilingi milioni 8. Akizungumza leo Jumatatu Aprili 22 mwaka 2024 wakati wa uzinduzi wa dozi moja ya chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi HPV kwa wasichana wa miaka 9 hadi 14 jijini Mwanza, Waziri Ummy amesema saratani hiyo ndiyo inayoongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi nchini, huku akitaja njia ya kutokomeza kuwa ni chanjo kwa wasichana ambao hawajaanza ngono.
Tumepiga mahesabu kumhudumia mgonjwa mmoja wa saratani ya mlango wa kizazi inaweza kugharimu mpaka milioni 8 kwa mwaka. Chanjo ya HPV dozi moja ni dola 3.5, dola 3.50. Kwa hiyo ni sawa na 10,000. Naomba tupime kutumia 10,000 na kuja kutumia zaidi ya milioni 8 kwa ajili ya kutibu mgonjwa wa saratani. Ndio maana tunasema kinga ni bora kuliko tiba.
Waziri Ummy amesema katika kila wagonjwa 100 wanaougua ugonjwa wa saratani nchini Tanzania, wagonjwa 23 kati ya hao ni wagonjwa wa saratani ya mlango wa shingo ya kizazi, huku Tanzania ikishika nafasi ya nne duniani kwa kuwa na wagonjwa wengi.
Tukiangalia takwimu zetu, saratani inayoongoza kuwatesa Watanzania ni saratani ya mlango wa kizazi. Katika kila wagonjwa 100 nchini Tanzania wanaougua ugonjwa wa saratani, wagonjwa takribani 23 ni wagonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Inafuata saratani ya mfumo wa chakula asilimia 11, saratani ya matiti asilimia 10.4. Tumeona pia ongezeko la saratani ya tezi dume inafikia asilimia 8.9. Kwa hiyo Tanzania tunateswa na saratani ya mlango wa kizazi, lakini kumbe sayansi iliyothibitishwa pasi na shaka tunaweza kuzuia saratani ya mlango wa kizazi endapo tutawapa mabinti ambao hawajaanza masuala ya ngono, endapo watapata chanjo ya kuwakinga na saratani ya mlango wa kizazi. Takwimu za kimataifa zinaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ya nne duniani kwa kuwa na wagonjwa wengi wa saratani ya mlango wa kizazi. Anaanza Eswatini ambaye ni Swaziland, anakuja Malawi, inakuja Zambia, alafu Tanzania ni namba 4. Kwa hiyo mnaweza mkauona mzigo wa magonjwa wa wagonjwa wa saratani kwa nchi yetu.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga Dr. Christina Mzava akimwakilisha mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi amewataka wazazi na walezi kuacha hisia za kusema chanjo hiyo ina madhara.
Tunajua kabisa sasa hivi masuala mazima ya saratani ya mlango wa kizazi yamezidi kushamiri katika nchi yetu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia wataalamu wetu duniani na Tanzania kwa kugundua chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi kwa watoto wetu wa kike. Hivyo basi, kwa ujumla wetu wa Tanzania tuhakikishe kwamba kila mtoto anapata fursa hii. Ni haki ya mtoto kuzuiwa kutokana na maambukizi ya saratani ya mlango wa kizazi.
Utafiti wa kisayansi unasema saratani ya shingo ya kizazi inatokana na virusi vya Human Papilloma HPV, huambukizwa kwa njia ya ngono. Akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi amesema kwa mwaka 2023 idadi ya waliofanyiwa uchunguzi wa saratani hiyo mkoa wa Mwanza ilikuwa ni 40,470. Kati ya hao wanawake 1510 walikutwa na dalili za awali, hali iliyopelekea wanawake 914 kufanyiwa tiba mgando.
Katika ngazi ya zahanati, vituo vya afya hospitali ya wilaya, tuna jumla ya vituo 100 vinaotoa huduma za uchunguzi wa shingo ya kizazi, ambapo kati ya vituo 39 vinatoa matibabu kwa tiba mgando. Kuna jumla ya watumishi 155, na nichukue nafasi hii kushukuru waliopata mafunzo ya uchunguzi wa awali ya saratani ya shingo ya kizazi na wanaendelea vizuri katika vituo mbalimbali. Aidha, kwa mwaka wa fedha 23 idadi ya wateja waliofanyiwa uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi kimkoa Jumla yake ni 40,470, na kati ya hao waliofanyiwa uchunguzi waliogundulika wanawake 1510 walikuwa na dalili za awali zilizopelekea wanawake 919 kufanyiwa tiba mgando. Halikadhalika, jumla ya wanawake 90 sawa na asilimia 18 walithibitika kugundulika na saratani ya shingo ya kizazi katika mkoa wetu. Takwimu hizi, Mheshimiwa Waziri, zinaonyesha kuwa tatizo la saratani ni kubwa katika mkoa wetu, hivyo ni muhimu sana afua za tiba zikaenda sambamba na afua za kinga, kama ambavyo kwa kweli ndio malengo ya ilani na ndio malengo ya Mheshimiwa Rais na ndio dhamira yako Mheshimiwa Waziri.
Naye mwakilishi wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Tanzania, Eke Wist, amesema juhudi za pamoja zinahitajika kuhakikisha kila msichana nchini anapata kinga dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi, huku akidai kampeni hiyo inatoa fursa kuwafikia wasichana wengi zaidi bila kuwaacha nyuma.
Continued combined efforts will be needed to ensure that every girl in Tanzania receives crucial protection against cervical cancer. This campaign presents an opportunity to reach more girls with the HPV vaccine and to ensuring that no girl is left behind. Honorable Minister, distinguished guests, UNICEF reaffirms our commitment to continue supporting Tanzania's immunization efforts, including through the provision of integrated services to remote areas and ensuring comprehensive coverage, not just for vaccination, but all healthcare services.
Kwa mujibu wa daktari bingwa wa afya ya jamii katika idara ya saratani hospitali ya rufaa kanda ya Bugando, Dr. Kidaya Bashari, amesema hospitali hiyo inapata wagonjwa 46,000 kwa mwaka kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa, huku asilimia 70 hadi 80 wakiwa hatua mbaya ya tatu na ya nne ya ugonjwa huo. Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.